Sitoweza kukusahau wala kuacha kukukumbuka kwenye maisha yangu. Kama ikitokea nimepoteza maisha yangu, basi sababu ni wewe. Siwezi kukuacha. Nakupenda Siwema. Sikujua kama sukari niliyoilamba itakuwa chungu mdomoni mwangu. Natamani nivuke katika hivi viunzi, walau nipate furaha ya moyo wangu. Hii hali mimi imenichosha. Nafsi yangu hii kavu mama, nimekosa mtu wa kunipa maji. Nisamehe mama yangu, siwezi mama, siwezi kumfanya Siwema awe wa kwangu. Mimi acha nipite hivi.
Basi sawa ndugu yangu, ila naomba tuishi katika makubaliano ambayo tumekubaliana. Si unajua mambo ya kukutana kutana kila siku barabarani au kukumbushana jambo moja, takuonea sana aibu ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila leo kuna mzigo wangu fulani hivi nautegemea jioni. Kuna mshikaji anakuja kuchukua chelewa pale nyumbani.
Kwa hiyo na imani akiniwekea mazingira sawa, mimi nitakuja jioni.
Basi sawa, haina shida. Sasa tutaonana baadaye.
Basi sawa. Unaona unakokota punda wako wa ulisi.
Bwana limenifilisha mbele huko.
Haya bwana.
Mama, wewe kwa kumwangalia umegundua binti ana tatizo gani?
Yule binti hana tatizo lolote. Alikuwa amezimia tu.
Alikuwa amezimia?
Ila baada ya kumpa vidawadawa saizi anaendelea vizuri. Kwani wewe yule umemkuta wapi?
Mama, mimi yule binti nimekutana naye kule bondeni, kule chini kwa mzee Lala.
Mzee Lala? Wakati umemokota hakuna aliyekuona?
Kuhusu kuniona mtu wa kijiji hiki sidhani, kwa sababu mimi baada ya kumbeba tu moja kwa moja nimekuja naye nakimbia mbio mpaka ndani kuhofia usalama wa maisha yake.
Basi mama, mimi naomba usiwaze sana. Mimi ngoja nifike kwanza gengeni. Sawa?
Haya, ngoja na mimi nimwangalie saizi anaendelea.
Haya.
Usisahau kutuokotea okotea vikuni huko bwana.
Basi sawa, nitakutana navyo.
Ah.
Bruno. Bruno. Ah.
Melala mpaka sasa hivi mshikaji.
Ah, ndugu yangu. Vipi?
Basi. Umeamkaje?
Mungu anasaidia.
Naona jana ukaona jua likazama.
Ah, wewe bwana wewe. Yaani nilivyokaa hapa naona utatokea huku, utatokea huku, ah, wapi?
Ah, ndugu yangu jana bwana yule mheshimiwa akachelewa kuniletea mzigo. Sasa nikaona nije tena hapa usiku inakuwa hivi. Alafu unajua mimi mwenyewe na majukumu mengi pale nyumbani. Nikaona tu moja kwa moja asubuhi nidondoke hapa. Sasa hapa bila kupepesa macho mzigo wetu bwana.
Zima zima. Ah. Basi sawa, niseme asante maana hela yenyewe pia imekuja kipindi ambacho mimi na shida.
Ndio. Pesa ndivyo ilivyo bwana. Pesa kazi yake ni matumizi. Ndio maana mimi nikaona niwaishe moja kwa moja nisije nikaitumia. Sawa, mimi naelekea hivi.
Basi sawa, hata mimi sina muda mrefu. Nataka nikitoka hapa nielekee zangu shamba kule nikaangalie matanuli yangu.
Basi sawa.
Poa, tunaona baadaye. Haya.
Mwanangu, kila aliyepitia juani ulia kivulini. Amini, kila lililokufika yote ni mapito, mfika binadamu na yote yataisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nina watoto wawili, katika watoto wawili wewe ni mtoto wangu wa tatu. Kila unachokihitaji kwangu nitakutimizia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hutakuwa na shida, sitakunyanyasa, sitakutenga. Umesikia mwanangu? Jisikie uko nyumbani. Basi nyamaza mwanangu, nenda ndani kapumzike. Nenda kaoge, kachukua chakula ule. Haya, nyanyuka mwanangu. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba ee Mwenyezi Mungu, kwani kila kitu ni miliki yako Mwenyezi Mungu. Mwangalie huyu mtoto kwa mapito aliyopitia. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, mtie nguvu, mtie imani. Ee Mwenyezi Mungu,